Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Anet Deus, nami nina kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa 2019 nikaanza kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa 2019 nikaanza kuugua, ilikuwa haijawahi kutokea Krismasi kusherehekea nyumbani, ila nimepeleka madhabahu hii mwezi wa 8. Namshukuru Mungu, Krismasi nimesherehekea nyumbani. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amina, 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 amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimeelekezwa na walimu wangu fulani kufika katika hii madhabahu. Sasa nilipofika, ila sikubahatika kumkuta nilikuwa nimeelekezwa, nikapokelewa na mtumishi wa Mungu huyu hapa. Sasa nilikuwa nimefukuzwa shule kwa kipindi kama mwezi mmoja na siku, nilikuwa nategemea kufanya mtihani wangu wa NECTA. Sasa nilikuwa na swala la nidhamu lililonifukuza shule, lakini walimu wangu baadhi waliokuwa wananipenda, maana ukiwa unasoma shule sio wote watakupenda, kuna wengine watakuwa na sababu zao na wengine watakupenda. Sasa baadhi ya walimu wangu ni watoto wa hii madhabahu. Baadhi ya watu wengine wanawafahamu hapa, wako wananileta hapa na kuja nao. Sasa kufika hapa nikawa nimeelekezwa nije kuombewa baada ya maombi kwamba nimekatazwa kufanya mtihani wa taifa, na baraza imeelekeza sababu zozote zile zinazotakiwa ambazo mtoto wa shule kakosa inabidi zifutwe, afanye mtihani na ingine atafuatia. Sasa walimu wakanishauri kwamba hizo ni roho za kishetani zinapigana na wewe. Sasa fika katika madhabahu fulani kaombe. Nikakutana na huyo mtumishi huyu hapa, tulikuwa na wenzangu wawili watatu, na miongoni mwa watu waliokuwa wamefukuzwa shule tulikuwa watu kama 32, lakini nikabaki mimi mwenyewe, wengine akasamehewa. Sasa nikasema hii kesi imebaki yangu mimi mwenyewe, mimi nitafanyeje? Wengine wamesamehewa, alafu mimi sijafanya, nimefukuzwa nisifanye mtihani, wengine wote wamesamehewa. Nikaja kwa ujasiri, kwa kuamini kwamba mtihani nitafanya, na mtumishi sikumueleza kwamba nimefukuzwa shule, nilimwambia naomba niombewe nifanye mtihani vizuri kabisa. Sasa kwa ujasiri mkubwa nikaombewa kwa hiyo imani, lakini Jumapili nikaja hapa, watu wanafungua. Jumapili ilikuwa baada ya kutoka hapa, nikawa nimepigiwa simu na mkuu wa shule kwamba inatakiwa nifike kituo cha mtihani, nipewe maelekezo Jumatatu niingie kufanya mtihani. Yeye mwenyewe baada ya kutoka hapa kanisani tu nikapigiwa simu na mkuu wa shule, nikapigiwa simu na mkuu wa shule nikafanya mtihani. Baada ya kufika pale nikapewa maelekezo na nikafanya mtihani, na kwa imani kubwa kabisa nikaambiwa niite mzazi wangu, nikamuita, akaongea yakaisha, ila mtihani nikafanya, na akaambiwa kijana wako ni mzuri, ndio tunampenda sisi walimu, anafanya vizuri, ila kwa makosa yaliyojitokeza tumemsamehe afanye mtihani na Mungu akimtangulia atafaulu vizuri, ni mzuri. Kwa hiyo nimeamua nimwaibishe shetani kwa hizo njia alizoniaibisha kufanya mtihani, kufanya mtihani. Sasa naahidi kirudi tena baada ya matokeo kutoka, na mimi nitakuwa na ushuhuda mkubwa katika hii madhabahu, maana nilichokifanya.